Dickson anaingia ndani, na baada ya kuingia ndani anakuta watu wote waliokuwa mle ndani hawana furaha, na anaingia na kushusha vitu ambavyo vilikuwa tayari kwenye gari pamoja na dereva wake, na baada ya hapo anaingia tena moja kwa moja hadi chumbani kwake. Na baada ya kuingia chumbani kwake anaanza kutafakari sana juu ya kile ambacho kimemtokea, ni jinsi gani atampata yule mzee ambaye amemtapeli pesa. Akiwa na mawazo hayo, wazo lingine linakuja kichwani na kujiuliza, vipi kuhusu bosi wake? Vipi kuhusu huyu bosi ambaye sasa anaonekana anaumwa? Baada ya muda kidogo, kuna mmoja kati ya watu waliokuwa pale nyumbani akaingia ndani, mfanyakazi mwenzake akamwita Dickson. Akasema naam. Akasema, Dickson, unajua nini kimetokea hapa nyumbani leo? Sifahamu. Leo kumetokea hali ya ajabu. Kulikuwa na ugomvi kati ya baba na mama, ugomvi wa muda mrefu sana. Lakini si ugomvi wa leo tu, pengine wewe ulikuwa hujui. Maana mimi huwa nabaki hapa kwa muda mrefu toka umefika baada ya wiki mbili tu. Akasema ndio, na sisi mara nyingi tunajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea. Maana mama amekuwa akilalamika sana juu yako, lakini tulikuwa hatujui story ambayo iko nyuma yake. Dickson akashika kichwa akainama, akasema basi naomba unipishe kidogo, maana nahisi kama kuna jambo ambalo silielewi hapa. Hospitalini, mama anafika hospitali na madaktari wanampokea mgonjwa, na baada ya hapo wanaanza kumpatia tiba. Na wakati mama huyu akiwa katika process mbalimbali, akawa amemwacha mzee ndani. Mzee huyu akiwa ndani ya wodi akamwita daktari. Daktari alipogeuka akashtuka kumuona mtu ambaye alikuwa ameparalyze, ameanguka na yuko katika wakati mgumu, akimuita. Jambo lile likamshtua sana, na baada ya kusogea pale, mzee yule akamwambia, kijana wangu, nina jambo nataka nikwambie. Mimi sio mgonjwa. Najua unataka kunipima na kujua mambo mengine mengi. Nataka nikwambie jambo hili kwa haraka ili usije baadaye ukatoa majibu ambayo sio tofauti. Mimi na mke wangu tuna ugomvi, na ugomvi huo ni ugomvi mkubwa. Kwa hivyo nakuomba kijana wangu, vipimo vyako uvipime sawasawa na hali yangu ilivyo. Naomba ufanye hivyo, mimi nitashughulika na habari yako mwenyewe wewe. Nitakulipa. Ninaomba unisaidie. Sifanyi hivi kukuonga, bali nataka niokoe mambo mengine mengi. Nataka niokoe haki za watu wengine. Naomba unisaidie. Naomba nikae hapa hospitali chini ya ulinzi wako. Daktari akiwa na butwaa kidogo akakubali kwa shingo upande, akasema hamna shida mzee, hamna shida mzee, nitafanya kama ambavyo unataka. Akiwa nje, mama akiwa nje akapiga simu kuwajulisha baadhi ya marafiki na ndugu wengine wote kuwa mzee yuko katika hali ya mahututi, ameanguka na amepata stroke. Ilikuwa ni kweli kwamba mzee huyu alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuigiza, kiasi ambacho hakuna yeyote ambaye angejua kama mzee huyu alikuwa haumwi, maana kwa jinsi ambavyo alifanya aumwe aliyekali huanguka akiwa nyumbani ulikuwa ni wa kishindo, na hali aliyoifanya pale chini ilidhihirisha wazi ni mtu aliyepoteza kabisa uwezo wake wa kutembea kama ilivyokuwa awali. Baada ya hapo, mama mmoja akawa amefika mpaka pale, na baada ya kufika akamkuta mke wa boss wa Dickson na wakaanza kuzungumza. Ndugu yangu, kama nilivyokuambia yale mambo ambayo tumezungumza mwanzo, huyu mzee mimi simuelewi. Kitu ambacho anachokifanya mimi sitaki kabisa kuamini, kwani haya mambo ambayo nimekuwa nikikushirikisha ameyafikisha kwenye hatua kubwa sana. Huyu anayetaka kumpambania mwenyewe wala hata hajui mambo yoyote, wala hata hayuko katika mfumo wa kufahamu hayo. Anataka kuchukua sehemu kubwa ya mali kwa ajili ya kuyafanya mambo ambayo kimsingi yananikasirisha na kunihuzunisha sana. Sasa tumegombana na yeye ndio hivyo amepata stroke. Mama yule akaguna na kusema, mimi nadhani wakati wa kumtibu ndio wakati mzuri wa kurekebisha mambo yako.
Ni wakati wa kurekebisha mambo yako, kwa sababu mwenye nguvu na aliyebaki kwa usimamizi mkuu ni wewe. Sasa cha msingi, anza kuona namna gani unaweza kulishughulikia jambo hilo, la sivyo ana dhamira kuu ya kufanya kile alichokuwa amekikusudia. Ana dhamira kuu, japokuwa mmeo ni mtu mwenye roho nzuri sana, ni mtu mwema. Kwa hiyo wakati unafanya mambo mengine, kumbuka mmeo ni mtu mwema. Ni mtu mwema kweli, lakini wema wake usitake kuingilia mambo mengine ambayo yatatusababisha sisi wengine tusikae vizuri. Mimi nilikuwa nasema tu, lakini wewe shughulika na kile ambacho nimekushauri. Naomba nimuone mgonjwa. Karibu karibu karibu, yuko ndani. Wakaingia ndani kwa ajili ya kwenda kumuona mgonjwa, na baada ya kuingia ndani wakamkuta mgonjwa yuko katika hali sio nzuri, ametundikiwa drip na madaktari wakiwa katika hali ya kumwangalia. Mama yule baada ya kufika pale akasikitika sana baada ya kumwona mzee yule katika hali ile, na baadaye akaona hamna haja ya kumsalimia maana alionekana hana uwezo kabisa wa kusema. Baada ya hapo akamuaga na kuondoka. Dickson akiwa nyumbani akampigia simu rafiki yake, akamwambia, ndugu yangu, mimi nilipo hapa niko katika wakati mgumu. Hapa nyumbani nilikuwa katika biashara na biashara imeingia kwenye dosari, na hii dosari imenisababisha mimi nihisi kama sidhani kama kibarua changu kitakuwa kizuri. Kwani kuna nini? Akajibu rafiki wake na Dickson. Akasema, mimi bana nimetapeliwa. Nimetapeliwa kiwango cha shilingi milioni 5 kwa sababu nilikuwa napeleka bidhaa za maziwa kwa kiwango kikubwa sana zaidi ya mwezi mmoja. Na ujue katika ranchi zote mbili mzee huyu alikuwa akichukua maziwa mengi sana. Alikuwa anachukua maziwa mengi sana, karibu zile gari zetu 3 kwa siku zilikuwa zikienda kwake tu. Sasa amefanya hivyo zaidi ya mwezi mmoja na wiki 2. Na baada ya kuwa nimeenda nyumbani kwake ambapo alikuwa akipokelea, imeonekana pale sio kwake. Oh, Dickson, ulikuwa huna uhakika kwamba ni kwake? Alikuwa anapokelea, anatoka ndani asubuhi kwenye nyumba hiyo, namkuta pale getini asubuhi, na nikajua ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa ni mteja ambaye alikuwa ameshalipa hela nyingi, nikajua pale ndio nyumbani kwake, na namba yake ya simu kwa sababu nilikuwa nayo nikaamini. Pole sana Dickson, pole rafiki yangu, pole sana. Mweleze bosi wako yaliyokukuta. Nitashughulika kutafuta namna ya kufanya ili kumtafuta mtu huyo. Namba yake ya simu si unayo? Ripoti jambo hilo polisi. Nadhani polisi watakusaidia. Dickson akapata mwanga, ghafla akaondoka moja kwa moja na kuelekea kituo cha polisi na kuripoti jambo hilo. Na baada ya kuripoti polisi, polisi wakasema wanaanza uchunguzi wa jambo hilo. Akachukua Rabii kisha akarudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani akamkuta mama amekuja, na mama yule akiwa katika sura ya ukasiriko akamsalimia, akamwambia, mama unaendeleaje na baba anaendeleaje? Akamwambia, mama, baba yako anaendelea sio vizuri, lakini hebu njoo tukae kwanza hapa unipe mahesabu. Dickson akaona jambo limekuwa jambo. Dickson akaingia ndani, na baada ya kuingia ndani na mama yule akamwambia aweke mahesabu, maana Dickson alikuwa ameahidi pia kwenda kuleta fedha siku hiyo. Mama akawa amemwambia kwamba fedha hizo zinatakiwa pia kwa ajili ya kuongezea kwenye matibabu ya mzee. Dickson akamwelezea kile kilichotokea mama yule. Mama yule akamwambia, siwezi kukuamini kwa hiki ulichokifanya na uhuni ambao umeamua kutufanyia. Naomba pesa hiyo ipatikane haraka, la sivyo sitakudai chochote zaidi, ila nisikukute kabisa hapa nyumbani kwangu, nisikuone, uondoke kabisa. Ninakupa masaa 5 uwe umeshughulika na jambo hilo. Nini kitatokea kwa Dickson baada ya tangazo hili la mama? Nini kitaendelea huko hospitali kwa mzee? Nini kinaendelea kati ya mama na mzee? Nini kinazunguka ndani ya kichwa cha Dickson juu ya taarifa Ya ugomvi wa mama na mzee, ambapo jina la Dickson lilitajwa. Usiache kufuatilia sehemu ya tatu ya stori hii